Mimi nadhani kuna umuhimu kwanza sasa hivi wote tutambue kwamba tuna mambo makubwa mazito mbele yetu. Si kosa la mtu yoyote na sitaki kumlaumu mtu yoyote, lakini kimsingi tulipaswa kuliona jambo hili mapema, na kwa kuwa halikuonekana mapema, sasa tunahitaji kukimbizana na time frames zilizoko mbele yetu. Saa hizi tukiendelea tena tukaanza kuvurugana, tukavutana na mashati, swala sio Mbowe asigombee, wala hakuna mtu anayemwambia saa hizi Mbowe asigombee. Mbowe agombee kama anataka, kwa sababu Lissu mwenyewe hataki awe mgombea peke. Sidhani mahali popote kama ametangaza awe mgombea moja peke yake. Lissu amechukua fomu, ametangaza kuchukua fomu, anatangaza kugombea, lakini na wengine wengi tu wanaweza kuwa wawili, watatu, wanne, watano. Katika demokrasia hupangi wagombea wawe wangapi kwenye nafasi yoyote. Mimi nachozungumzia hapa, hiyo luxury ya time hatuna tena. Jana au leo asubuhi niliwaeleza kwamba wenzenu tayari wameshatoa kanuni za uchaguzi wa 2024. Hizo kanuni tayari zimetoka, nadhani bunge hili linaenda kuzithibitisha na kuzipitisha, kwa sababu kanuni mara nyingi wala hazipelekwi bungeni, zitatungwa na waziri, alafu chini chini watazigawa kwa wabunge, wanaona ndio imepita. Sasa kwa maana hiyo hatuna tena hiyo luxury ya kusema watu wetu tuanze kuvutana huko nje, tuanze kujibizana wenyewe. Saa hizi tunatakiwa kutengeneza mikakati ya kupambana na hiki ambacho adui mkubwa yuko ndani ya nyumba yetu, au tayari anataka kuingia nyumbani kwetu. Tunapaswa kulinda mlango wa nyumba yetu. Kama tuna mapenzi na Chadema, tutailinda Chadema. Hatutalinda mtu moja moja kwa kuendelekeza mapambano kati ya watu wanaojitokeza kugombea. Wanaoenda kugombea nafasi ya wenyekiti, awe moja, wawe wawili, wawe watatu, hao watu wote ni taratibu za kawaida, na hatuhitaji kupigana, kupambana, kubishana, kudelay time. Kadiri mnavyopambana huko nje, kunatukanana nje, tunaanza kupatiana majina huko nje, ni kadiri hiyo tunachokoza. Lakini kadiri tutakavyokuwa tunafanya hayo, maana yake ni kwamba wale wanaendelea na jinsi walivyopanga ratiba yao. Ratiba yao haina pingamizi. Ndani ya Chadema ya CCM wao walishamaliza uchaguzi wa ndani, hakuna ugomvi tena ndani ya CCM wa nani anataka kugombea wenyekiti au nini. Tatizo hilo linabakizwa kwetu, lakini ni kwa hasara yetu sisi kwa upande wa kwetu, kwa sababu sisi tumechelewa. Kwa maana hiyo, mimi ni waombe wanaoenda kugombea waende kugombea, lakini wako ndani ya nyumba wajue kwamba kadiri watakavyofanya kazi ya kugawana fito, wanatunyima sisi wa Tanzania raha na uhuru wa kuingia kwenye mapambano ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Wale wote wenye nia ya kutaka kupambana, kwenye nia ya kutaka kuonyesha uchawa wao, wakati wa uchawa hauko tena, wakati wa mavurugano hauko tena. Mtu ukitaka taratibu za kawaida za kugombea, agombee kama mwenyekiti anavyogombea, katika kanuni zinavyotaka mwenyekiti ugombewe. Watakapogombea watakwenda kwenye kutimiza yale masharti ya kugombea kama katiba inavyotaka. Lakini ni vita vya ndani, na vita hivyo vya ndani visije vikaumiza vita vya pili ambavyo tayari vimeshaanza. Jana mimi nimeona circulation ya hiyo kanuni. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nia njema na Chadema saa hizi hata ongeza tena migongano ya ndani, kwa sababu ukishakuwa na migongano ya ndani unaondoa akili za chama na wale viongozi wa chama kwenye kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Hili ningependa kila mmoja alitambue kichwani kwake. We don't have time and we don't have that luxury anymore. Namba moja. Namba mbili, swala sio nani wago, hata wakigombea 10 na Lissu, kwani tatizo ni nini? Katiba inaonyesha taratibu gani zinafuatwa katika kugombea. Kila mmoja atajaza fomu yake. Akishajaza fomu yake, taratibu za chama za ndani zitafuata. Siku ya kupiga kura, taratibu wa kupiga kura ufuatwe. Anayetaka kumpigia nani ni ruksa kumpigia, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa na vigezo vyake. Hapo hatuna sababu ya ugomvi. Mimi nachoomba ni tupunguze migongano yoyote kati ya leo na siku ya uteuzi wa wagombea wa chama wa ndani ya chama, ili atakapopatikana yule moja, awe Lissu, awe Mbowe, awe nani, awe nani, aweze kutoka sasa kwenda kupambana na wale wa upande mwingine. Hapa tusipotambua hili, tutaanza kugombana wenyewe, tutaanza kupanguana wenyewe, tutaanza kupoteza muda mwingi wa badala ya kudilia na namna ya kutatua hilo tatizo la ndani, tutadili na tatizo hilo kwa miezi na miezi, lakini wakati huo huo taratibu za kudili na adui wetu wa nje itakuwa hatuna muda tena. Mimi ndio kitu nataka kuingiza kwenye akili ya kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, uchaguzi ni maandalizi. Kama hatutakuwa tumeanza maandalizi vizuri, kama hatutajipanga vizuri, kupoteza mwaka huu kwenye uchaguzi maana yake ni mpaka miaka 5 ijayo. Na wakati wa kipindi hiki chote ambacho sisi tunakipoteza tunapopambana wenyewe, wenzetu wanatutawala kwa miaka 5. Sio jambo ambalo tunalitaka. Kwa mimi ningeomba reasoning, akili za kawaida ziturudie, tutambue kwamba ni kweli kama tunapenda chama chetu hicho chama ambacho na sisi wengine japo sio wanachama, lakini tunafikiri ndio chama kinachoweza kutupeleka mbele, basi tuisaidie hicho chama, tusaidie processes kwa kupunguza migongano isiyo ya lazima, kwa kupunguza kutukanana katika kipindi hiki. Lakini hiyo iwe ndio kigezo pia cha kupima jinsi ambavyo sisi wenyewe tuna vigezo vya kuwa democratic katika nafsi zetu, kwa sababu kama uko democratic, akitokea mgombea wa pili, akatokea wa tatu, akatokea wa nne, kama mikakati na kama processes ziko sahihi, hakuna sababu ya ugomvi. Kila mmoja anajua anatakiwa kufanya nini. That is all. Kwa hiyo suala la Lissu leo kujitokeza halipaswi kuondoa katika vichwa vyetu kwamba tuko katikati ya vita vingine. Achana na vita vya kugombea wenyekiti, tuko tayari kwenye nafasi ya ugomvi mkubwa na wenzetu walioko nje ambao wameng'ang'ania hiyo nafasi, lakini kadiri watakavyopata hiyo nafasi, wao watakavyopata wanaenda kutumia kwa faida ya wanachama wao. Wakati sisi tunachezea muda wa kwetu, tunasahau kwamba kila sekunde tunayopoteza, sekunde hiyo ni sekunde muhimu sana kuokoa maisha ya mtoto anayeitwa Tanzania, au mama anayeitwa Tanzania, au baba anayeitwa Tanzania. Hiki ndio kitu muhimu sana ningependa kurejesha. Ruksa kila mmoja kwenda kugombea, ruksa Mbowe kugombea wenyekiti, ruksa mtu mwingine yeyote kujitokeza. Hata wakijitokeza candidates 10, hata wakijitokeza candidates 20 wa kugombea wenyekiti, tatizo ni nini? Si kanuni zipo, si taratibu ziko, kila mmoja si atamwaga sera zake. Wajumbe wa mkutano husika watachagua yule watakayemwona ndiye anafaa, alafu yanaishia pale. Alafu sisi wote tunarudi kuwa ndugu baada ya mchakato wa ndani, tunarudi kuwa ndugu, tunakuwa kitu kimoja, tuna adui moja wa nje, adui hiyo moja ni CCM. Sasa hatua ya pili, tunajua bado Kwa sababu tuko wakati huu, tusifunge macho, tujue hatua ya pili ni kutangaza mgombea urais wa chama. Tusipojipima hapa hapa, hata watu na dunia hawatatuona tuko machua, tuko tayari kwa siasa za vyama vingi. Baada ya siku hii, inawezekana hata wiki mbili, wiki tatu, wiki nne ijayo, kutatokeza tena ngazi ya pili ya watu wanaotaka kuikomboa Tanzania kwa maana ya kuchukua nafasi kubwa zaidi ya nchi, nafasi ya urais wa nchi. Sasa nani atakaye, tusianze kuumizana hapa. Watakaojitokeza awe Mbowe, awe Lissu, awe ni haki ya kila mmoja wetu wa hao, ni haki ya kila mmoja kuchukua nafasi yoyote. Lakini cha muhimu ni nini? Ni muhimu ni kwamba kwanza tutambue sisi tuna mchakato wa ndani kwa maana ya ugombea urais pia, lakini bado tukitoka hapo ndani tunaenda kupambana na wa nje. Muhimu ni kutambua kwamba daima tumpate the best kati yetu ambayo kwa mazingira yetu tunataka atuvushe katika vita hivi ambavyo tuna miezi michache tumebaki kugombea hiyo nafasi. Mimi nia yangu katika hatua ya leo ni kujaribu kuwaweka watu wetu pamoja. Hata kama tunataka kugombea nafasi, tugombea nafasi kwa sababu kila mmoja anayefikiri ana uwezo ajitokeze, umma umpime, umma umwangalie kama katika vita hivi anastahili. Akishamaliza hatua hiyo ya kwanza ya kujitokeza, michujo ikafanyika, taratibu ikamalizika, wote tutoke pamoja kama kundi moja, ambaye adui yetu ni moja tu. Hapa tulipo adui yetu ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Adui yetu katika baada ya kumpata mgombea urais wetu atakuwa ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wote tukae nyuma ya wakwetu, tusimame nyuma ya wakwetu, ili kama kuna ugali, kama kuna wali, kama kuna nyama, sisi tuvutie ile share yetu isije ikachukuliwa na mtu mwingine. Nataka kuweka tu hiyo picha very clear. Leo hatuna sababu ya kugombana. Leo ni mchakato wa ndani. Mchakato wa ndani hauwezi kutupotezea muda wakati tunajua kama kweli tuna mapenzi na chama hiki, kama tuna mapenzi na ukombozi wa Tanzania, kama tunamaanisha tunachokipigania. Haya ya leo hayapaswi kuchukua siku nzima, na sinyamazishi watu kuongea kwa sababu watu kila mmoja anaongea kwa sababu labda hata dunia nzima masaa hatufanani. Kwa hiyo kuna wengine wakati walimsikiliza Lissu, wengine wamelala, wameamka sasa, ni haki yao kuzungumzia yaliyotokea, lakini lengo letu liwe moja. Tunataka kupigania maslahi ya Tanzania, tunataka kupigania maslahi ya mama Tanzania. Tunapigania mama zetu ambao wanapata shida za kila aina, tunapigania watoto wetu, tunajipigania sisi wenyewe ambao tumeteswa kwa miaka yote na Chama cha Mapinduzi. Tukitambua hivyo, hata tunapojadiliana, tunajadiliana tukijua misingi ya mgongano au misingi inayotutofautisha ni ipi, na kwa maana hiyo tutajiweka tukielekeza kwamba sisi ni taifa lililoko safarini, linataka kujikomboa kama ambavyo Israeli imesafiri kwa miaka 40 kutoka Egypt inaenda kwenye nchi ya ahadi. Na katika kila hatua ya safari ile kuna jambo lilikuwa linatokea, na kwetu itakuwa hivyo hivyo. Hayo yanayotokea tuyamalize, tuyaondoe kwa kujadiliana kwa ustaarabu, tujadiliane kwa kujua tunapigania nini, tujadiliane kwa kutambua lengo letu wote ni kufika nchi ya ahadi. Mimi naomba nimalizie hapo nikiwaomba busara itusaidie katika hatua zote. Maanake hapa tunaweza kuchanganyikiwa, kesho tutatoka hapa, kesho tunaingia kwenye ugomvi tena wa kugombania wale wanaotaka kugombea urais. Ni kazi ya lazima, lazima ifanyike. Tuko hapa tumeshachanganyikiwa, lakini kesho tutarudi, tutaenda kuchanganyikiwa tena kama hatutajua namna ya kupima na kuangalia lengo letu hasa ni nini. Tutavurugana na hatutapata kile tunachotaka Na watoto wetu watatulaani sana.